Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, uhimidiwe kwa sababu umesema na mioyo yetu asubuhi ya leo. Na asante kwa sababu umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Na mimi niliye mchungaji na kuhani ninasimama kwenye madhabahu hii kuwaombea watoto wako asubuhi ya leo, kila mmoja kwa jina lake. Ninajua kila mtu umesema naye kwa namna ya pekee na ya tofauti, na umeweka mawazo mbalimbali ndani yetu. Dunia hii ipo kwa sababu ya mawazo ya watu. Na asante kwa ajili ya mawazo yale ambayo katika hayo umepata neema ya kuwakumbusha watoto wako katika kutoa dhabihu na sadaka. Ninaomba e Bwana, uzikubali dhabihu na sadaka na nadhiri za watoto wako kwa ajili ya wingi wa mawazo mbalimbali walionayo. Ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninasimama kinyume na maroho yote ya uasi na maroho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu yanayofisha na kuua mawazo yenye tija katika maisha ya watoto wako. Ninaombea mawazo haya ambayo wengine wamesimama kuwa viongozi, wengine wamesimama katika biashara, katika taaluma, wengine wamesimama na maono mbalimbali katika miradi mbalimbali, huduma na karama na vipawa na vitu vingi walivyovibeba katika maisha yao. Yehova, ninawafunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Ninaomba uwalinde na uwatunze, na utukufu wako ukae pamoja nao. Ninakusihi e Mungu Mwenyezi, uishie na kumiliki na kutawala, ukawatetee watoto wako na kuwavusha hata wale wanaopitia mapito magumu. Bila shaka wewe ni Mungu utakayewavusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Ninaomba e Bwana, uwabariki watoto wako asubuhi ya leo, wale wasafirio mahali mahali duniani kote, ukawalinde, ukawatunze, ukawaokoe na ajali na mauti na uharibifu. Ninakusihi na kukuomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, uwaponye, uwarudishie afya. Nasimama kinyume na roho ya mauti na uharibifu na laana. Bwana, uwabariki watoto wako. Sasa ninakuomba uzikubali dhabihu na sadaka na nadhiri ambazo tunaleta madhabahuni pako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya huyu mtu ambaye ana wazo kubwa ndani yake na anasimama na dhabihu na sadaka kama Ibrahimu. Ninaomba ukubali dhabihu na sadaka hii, lakini uzikubali na nadhiri zote, na wale walioweka nadhiri ukiwakumbusha usiku na mchana. Bwana, utubarikie e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Wabariki watoto wako sasa na milele, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Basi pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea, mkiinamisha vichwa vyenu. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Naye Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen.